Siku ya kwanza ulivyoombwa rushwa ya ngono, ulihisi kitu gani?
Kwa sababu unajua rushwa ya ngono unaweza ukaomba ukatoa na usipewe hiyo kazi.
We, kumbe ipo eh?
Zipo, kuna watu unasikia tu mtu yule kafanya hivyo lakini asipewe hiyo kazi yenyewe, wakapewa tu kidogo, kwa hiyo inakuwa haikusaidii.
Hauweki wazi mahusiano yako, inakuwaje? Wewe ni mtu wa kimya kimya tu.
Unajua bana, mahusiano yakiwa mazuri haina haja sana ya kuwaonesha binadamu, unajua.
Ah, kwa hiyo una enjoy kabisa.
Sio tu mahusiano, yani mimi ninachojua kitu chochote ambacho kinakupa furaha kilinde sana, kwa sababu sio kila mtu anayetaka wewe ufurahi. Ulikuwa hujui, ndio hivyo.
Unaonekana umepata chaguo lako sahihi kabisa.
Bwana we. Sijajua kama ni sahihi au sio sahihi, lakini ninachojua ni kwamba kwa sasa hivi I'm okay, I'm happy. Bye.
Yule wa ndoto zako.
Bwana we, sijui. Niko tu sawa.
We.
Niko tu sehemu nzuri, niko sawa.
Ni mwanasanaa mwenzako ama ni mtu wa kawaida kabisa kama mimi?
Ni mwananchi tu Mtanzania mwenzetu.
Lisa, mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Umependeza.
Asante.
Lisa umenoga kweli kweli.
Thank you.
Mbona umecheka?
Hamna, kawaida.
Hiyo nywele ndugu yangu.
Umeona nikifanya hivi kuna kisu kinatokea.
Lisa, au sio?
Haya basi tusiyakuze.
Mbona umevaa hivi? Hebu mulike mpaka chini.
Kimichezo. Kimichezo.
Lisa huyo.
Kimichezo.
Umekuwa ni mtu wa furaha siku zote. Kwa nini?
Hakuna, sina kitu kingine cha kufanya nikiacha kufurahi. Yani furaha ni kitu ambacho ukiwa nacho tukao ukitukuze sana ufurahi, uenjoy. Kwa sababu shida haziishi.
Hii nywele shilingi ngapi? Lisa.
Ni bei tu fulani lakini ndio hivyo. Sio mambo yangu ya kutaja taja bei.
Milioni 2, milioni 3.
Sio vitu vyangu.
Naona kuna cheni ya kishikaji hapa. Shilingi ngapi?
Sitajagi hivyo vitu, sio maisha yangu.
Lisa yani sio wa kutaja taja nani.
Sijafundishwa hivyo kwetu.
Umekuwa ni mwigizaji ambao unafanya vizuri sana kwenye sanaa. Una siri gani Lisa?
Nadhani ni kujua unachokitaka, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na malengo na ndoto.
Kibizo na wanyoosha.
Mimi nanyosha kweli. Kwenye kunyosha nakubali mimi nanyosha. Mimi kwanza hamna character inayonishinda. Nadhani mimi ndo msanii pekee Bongo ambaye character, sidhani kama kuna character inayonishinda.
Bongo nzima hii.
Bongo nzima hakuna msanii anayecheza characters. Yani sio hakuna msanii anaye, siwezi kujua kama wapo au hamna, ila mimi hapa Lisa. Mimi character zote napita nazo.
Karakta zote unapita nazo.
Napita nazo. Director tu mwenyewe amue anataka nini, imeisha.
Na zile sini za vitandani zile kushikwa shikwa nini?
Ni kazi. Mimi nakwambia hamna character inayonishinda.
Kuvaa kanga moja. Sema ile inahitaji ujasiri ndio ujue kuvaa kanga moja ile.
Hata kusikokuwa na kanga hamna character inayonishinda.
We.
Naigiza.
Ngoja, ilishawahi kutokea siku moja ukairisha kwamba jamani naona kama nimezidiwa hivi hii character, yani kama zile sini zile za chumbani zile.
Sijawahi.
We.
Sasa inizidie kwa sababu gani? Kwa sababu najua mimi ni kazi yangu.
Director tupumzike kidogo maana kama nimezidiwa hivi.
Sijawahi kuwa na hisia hizo na wasanii wenzangu, yani kwamba oh, siwezi kuendelea. Hapana. Yaani ni character tu ambazo naziweza. Hata wanipe msanii gani, yani naziweza. Hazinisumbui.
Sababu nakuta unacheza na mtu mwingine lakini anakushika ile sehemu yenyewe ile.
Nasemaje mimi wakaka wa Bongo hata wanishike wapi?
Ah, Lisa, acha mambo yako bwana.
Haishtui hata wanishike wapi?
We.
Tunaigiza jamani au? Yeah, sasa itaishtua nini? Tunaigiza.
Maisha ya jua kali yakoje mpaka sasa hivi namna mnavyoigiza kwenye crew yenu?
Tuko vizuri sana. Nadhani wote mnajua. Tuko vizuri, tunafanya kazi kwa kushirikiana, tunapendana, sio kwa maigizo, yani tunapendana kweli kweli. Tunaishi kama familia. Ndio maisha yetu yalivyo.
Lamata alikupataje?
Kunipataje?
Akasema bwana Lisa, hebu njoo hapa, nimeona uwezo wako, kipaji chako nimekiona, unafaa kabisa kaa kwenye jumuiya ya jua kali.
Yani by the way mimi ndo mtu ambaye nilimtafuta Lamata muda kidogo kabla hata Jua Kali, muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mawazo yake, nishawahi kumfuata nikamwomba kazi, akaniambia nitakutafuta usijali usijali usijali. Kwa hiyo ilivyotokea mwenyewe yuko tayari kufanya kazi na mimi, akanikasi kwenye Jua Kali, ndio hivyo nikaja tukafanya kazi.
Siku ya kwanza ilikuwaje?
Siku ya kwanza kufanya nini?
Yaani ndio bana leo ndo naingia kabisa ulingoni leo kwenye sini hii hapa leo.
I was excited kwa sababu sikuwa najua naenda kucheza na nani. Yaani unajua ile mkishapewa script mara ya kwanza kila mtu anajiuliza, unasoma, Eva. Sijui nani, huyu nani, huyu nani, unaambiwa ni mtu fulani. Unakuwa excited kwa sababu kuna watu wengi sana ambao tumecheza nao, especially mimi, kuna watu wengi sana ambao nimecheza nao ambao sio kwamba sikutegemea kucheza nao, lakini sijawahi kufanya nao kazi before. Sijawahi kufanya nao kazi before. Kwa hiyo kwa mimi ni heshima kubwa sana nimepata. Hata Jua Kali kisha kesho, ni heshima kubwa sana nimepewa na Lamata, ni heshima kubwa sana nimepata kufanya kazi na watu mbalimbali ambao wengine nilikuwa nawaona tu zamani wakati nakuwa. Kwa hiyo sehemu ndogo ya ndoto zangu imetimia. Sehemu ndogo lakini sio sana ndogo imetimia. Yeah.
Una fit na Joe Master, inakuwaje? Ukicheza na Joe Master unakuwa una comfortable afu umechangamka kweli kweli. Au kwa sababu Joe Master ni comedy.
And yeah, Jomasta ni comedy. Lakini sio kwamba hiyo ndo imefanya sisi tukacheza vile, kwa sababu mimi nacheza serious, anafanya comedy. Lakini kitu ambacho kimefanya iwe rahisi zaidi ni tunasikilizana, partnership. Mimi namwambiaga Joe, tusishuti mpaka scenes zetu tunasoma, tuna practice, tunafanya rehearsal, kama kuna cha kuongeza tunaongeza. Ndio maana ukiona scenes zetu sisi zina vitu vizuri na watu wanavipenda. Yeah. Ni ile tu chemistry. Yeah.
Unaelewa wanasema kwamba ili uwe star lazima uhonge kidogo. Hii imekaaje?
Nihonge mimi sasa au
Kwamba ili uwe star lazima uombe rushwa za ngono, si na nini. Hii kwako ilishawahi kutokea?
hizo yani zipo, hizo ni kawaida. Siwezi kusema haijawahi kutokea, zishawahi kutokea sana, ila tu kitu kikubwa ambacho mimi hapa nakijua ni kwamba mimi najijua nina kipaji. Najijua ni msanii mzuri. Kwa hiyo sijawahi, hivyo vitu nimekutana navyo, lakini hakuna kazi yoyote ambayo nimeifanya ambayo nilipata kwa sababu nilitoa rushwa ya ngono. Umeelewa? Hivyo.
Siku ya kwanza ulivyoombwa rushwa ya ngono, ulihisi kitu gani?
Nilijiandaa kisaikolojia hivi vitu nilivijua. Sio kwa tunasoma zamani, unasoma unasikiliza ma interview ya wenzetu waliotangulia, unajua hivi vitu vipo. Kwa mimi nilijiandaa mwenyewe kisaikolojia kwamba najua nitakutana na hichi, nitakutana na hichi, nitakutana na hichi. Kwa akili kichwani mwangu, ndio maana unapangua pangua vitu, kwa sababu unajua rushwa ya ngono unaweza ukaomba ukatoa na usipewe hiyo kazi.
We, kumbe ipo eh?
Zipo, kuna watu unasikia tu mtu yule kafanya hivyo lakini asipewe hiyo kazi yenyewe, wakapewa tu kidogo. Kwa hiyo inakuwa haikusaidii. Yeah, inakuwa haimsaidii yeye kama msanii. Kikubwa ni kuvumilia, simamia misimamo yako, subiri wakati wako. Yaani kila kitu kina wakati. Yeah.
Hauweki wazi mahusiano yako, inakuwaje? Wewe ni mtu wa kimya kimya tu.
Unajua bana, mahusiano yakiwa mazuri haina haja sana ya kuwaonesha binadamu, unajua.
Ah, kwa hiyo una enjoy kabisa.
Sio tu mahusiano, yani mimi ninachojua kitu chochote ambacho kinakupa furaha kilinde sana, kwa sababu sio kila mtu anayetaka wewe ufurahi. Ulikuwa hujui, ndio hivyo.
Unaonekana umepata chaguo lako sahihi kabisa.
Bwana we. Sijajua kama ni sahihi au sio sahihi, lakini ninachojua ni kwamba kwa sasa hivi I'm okay, I'm happy. Bye.
Yule wa ndoto zako.
Bwana we, sijui. Niko tu sawa.
We
Niko tu sehemu nzuri, niko sawa.
ni mwanasanaa mwenzako ama ni mtu wa kawaida kabisa kama mimi?
Ni mwananchi tu, Mtanzania mwenzetu. Ni Mtanzania mwenzetu tu. Sio msanii lakini.
Kwa nini hujaingia kwa nini sio star?
Bwana Masta, tabia zetu tunajuana bwana, basi inatosha.
We, Isa.
Tabia zetu tunajuana, ni kaka zetu, tunaishi nao kila siku, tunajua. Like
Malipo yakoje kwenye movie, mambo ya kuigiza?
tuko sawa, so far so good. Hatuwezi kulalamika wala hatuwezi kusherehekea sana, yani tupo tunakotakiwa kuwa, kwa sababu ujue sisi hatujaanza zamani sana kama wenzetu wa mataifa mengine na nini. Kwa hiyo mimi nadhani tulipo ni sahihi, tuendelee kupush, tuendelee kufanya kazi ili hata hao wanaotulipa waone kama we deserve more, which tuna deserve more and more and more, lakini tunatakiwa tuwe wavumilivu kidogo, one step at a time. Yeah.
Sasa hivi wewe ni star, unatumiaje ustar wako?
Star maana yake nini?
Maarufu.
Umaarufu na ustaa ni vitu viwili tofauti.
Wewe ni maarufu ama ni star?
Sidhani kama ni star wala ni maarufu.
Yaani wewe uko katikati kabisa.
Mimi naona tu ni msanii mzuri ambaye nafanya kazi yangu ninavyotakiwa. Mambo ya ustaa na umaarufu I'm not sure. Mashabiki ndo wanaamuaga huyu ni star, huyu ni maarufu.
Unamiliki nini? Mjengo mkali, ndinga kali.
Sio mambo yangu kwanza kuambia jamani naichi sina chochote.
Nimejipata mimi.
Sina chochote. Nisaidieni Mungu hapa, niombeeni Mungu nipate kazi nyingi zaidi, niendelee kufanya vizuri, niendelee kupandishwa mshahara, nifanye kazi nyingine nyingi nyingi na nyingi, lakini sina chochote cha kuambia jamani naichi. Vya kawaida tu ambavyo mtu yoyote anaweza kuwa navyo akiamua.
Mnalipwa kwa sini ama kwa tamthilia nzima ikiisha? Ingia sokoni.
Ni makubaliano.
Saini hapo na mwaga wino pale.
Ni makubaliano yako wewe na producer hivyo.
Pesa yako kubwa kabisa kuingiza kwenye sanaa ilikuwa shilingi ngapi?
Sio sema, sishakwambia. Siwezi. Yaani sio mbaya. Unajua mimi hapa nahesabu ukubwa wangu kwa mimi sihesabu ukubwa wangu kwa kwamba labda watu fulani wanalipwa vipi au mtu fulani alipwa nini. Mimi ukubwa wangu na uhesabu kwa nilivyoanza nilikuwa nalipwa nini na sasa hivi nalipwa nini, kwa cha kulipwa. Na hesabu nilipoanza nilikuwa nafanya kazi gani na sasa hivi nafanya kazi gani. Yaani mimi najihesabia mimi ukuaji wangu mimi. Yes, sijishindanishi na mtu eti kwamba tunalipwa sijui hivi, sijui fulani analipwa hivi, mimi nalipwa hivi. Hapana.
Huo nywele unaoshikashika hivyo.
Usinga unaitwa.
Usinga huo.
Ah, bwana wewe miate.
Labda Instagram jina gani Lisa?
Instagram naitwa Lisa Actress. Yes. Lisa Actress, LISSAHACTRES.
Uko DM huko kukoje?
Kawaida tu.
Sawa. Shukrani sana mtazamaji, ni kwamba huyo ni Lisa ambaye ni mwigizaji yuko Jua Kali. Amezungumza machache ndani ya PTV Tanzania.
Ngoja tukashangilie mpira basi.
Sawa, shukrani. Na hebu njoo njoo.